Kwa majina anaitwa Shafi Ramadhani Andalo, ni makamu mwenyekiti wa madereva bajaji jiji la Arusha, na niko kwenye eneo langu la ofisi, nilikuwa na kikao kidogo hapa ndo natoka, lakini kwa hili swala zima la elimu inayotolewa juu ya swala zima la bandari, kwa sababu limeshika kasi sana, kila mtu anataka kulizungumza na kila mtu analizungumzia jinsi lilivyo, lakini baadhi yao wanalizungumza kwa kujitahidi kwa kiasi chao, kwa vile walivyoliona na jinsi wanavyolitazamia wao. Lakini tu mimi kwa mimi binafsi, pamoja kwa sababu niko na kundi kubwa la vijana ambao wako nyuma yangu, vijana wenzangu ambao ni Watanzania, ambao ni wazalendo wa nchi hii, na pamoja na kuwa na uzalendo wetu, lazima pia tutangulize maslahi ya nchi yetu. Huwezi kuwa mzalendo wa nchi alafu bila kutanguliza maslahi ya nchi. Maslahi ya nchi kwenye swala la bandari ni maslahi, ni ishu ya kinchi, sio ishu ya kichama, sio ishu ya kitikadi fulani, sio ishu ya kidini, sio ishu ya swala ambalo linamhusu mtu binafsi. Hili ni swala ambalo linahusu kizazi na kizazi ambacho kijacho ambacho kinaweza kunufaika kupitia bandari hiyo. Mimi kwa upande wa bandari ni swala pana sana, lakini bandari kama bandari, ili kumwekezaji bandari ndio mfumo ulivyo wa duniani unavyoendeshwa, kwamba wawekezaji wanapowekeza, moja, tuangalie kwanza kwa sasa huduma inayotoka bandarini inatufanya kwanza, moja, inachukua muda mrefu kutokana na kuwa na ufanisi mdogo wa kiutendaji wa upande wa bandari. Anapokuwepo mwekezaji, mwekezaji anapowekeza maana yake nini? Maana yake inakuwa ni huduma inayotolewa pale bandarini inakuwa ni ya haraka. Kuharakisha kule huduma inampunguzia gharama muagizaji wa mizigo ambaye ni mfanyabiashara, ambaye huyo mfanyabiashara ambaye analeta ile mizigo makontena yake, ili itupe unafuu sisi wananchi ya bidhaa kuwa bei rahisi, kuepukana na mifumo mikubwa ya bei, mabei kupanda kiholela, kwa sababu mtu anapochelewesha mzigo wake pale bandarini, manake kuna gharama anaendelea kuzilipia pale, na mwenye meli hawezi kukubali meli yake ikae kwa muda mrefu pasina kuwa kuingiza gharama zake. Akiingiza gharama zake, hiyo ndio inasababisha kuwa bei za vitu kupanda. Leo inawezekana labda ungenunua kitu kwa bei, kwa mfano labda mathalan kitu kinauzwa shilingi 20,000, lakini kumbe ingewezekana bandari kutokana na utendaji wa bandari kufanyiwa wepesi kwa haraka zaidi, kwa maana kile kitu ungekinunua labda kwa 10,000, 15,000 mpaka 8,000 ingewezekana kwa kiasi hicho, kwa sababu inapokuwa usafirishaji unapokuwa mrahisi inampunguzia gharama yule ambaye ni mwagizaji na bidhaa na watu huku kupata huduma kirahisi. Sasa
Kwa majina naitwa Abdi Ahmadi Huseni, mwendesha bajaji kituo cha Annex. Kuhusu swala la uwekezaji wa bandari ambao mama amesaini mkataba kwa ajili ya wananchi sisi wa Tanzania, tumelipokea vizuri na tumeona hili swala linafaa kwa ajili ya maslahi ya taifa letu.
Majina naitwa Salimu Anthony Limo, ni katibu wa Umoja wa Madereva Bajaji wilaya ya Arusha mjini. Ndugu mwandishi, kwa kweli mimi kama kijana na kijana mzalendo wa taifa hili, mimi na muunga mkono sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kuweza kutuletea fursa mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunamuona ni rais wa mfano wa kuigwa. Tukienda moja kwa moja kwenye swala la bandari. Swala la bandari, mama yetu ameona mbali tuletea fursa hii ya uwekezaji wa bandari na Chama cha Mapinduzi kikachukua jukumu la kupita kila kata, kila mkoa kuwaelewesha wananchi kuhusiana na swala hili la bandari. Mimi naona ni swala ambalo ni la kuigwa, sababu kwa kweli kitu kinachofanyika ni cha mfano. Kuna watu kweli wanapiga kelele kuhusu swala la bandari, lakini mimi naona, mimi namshauri na namwambia mama apige kazi. Sisi vijana tuko nyuma yake, hakuna kurudi nyuma. Tanzania inajengwa na Watanzania wenyewe. Hakuna mtu ambaye atakuja kuijenga Tanzania bila sisi wenyewe kusimama na kuijenga nchi yetu. Mimi kwa maoni yangu, mama aendelee kupambana, kuendelea kuleta fursa mbalimbali katika taifa letu.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Chua. Moja kwa moja nielekee kwenye Swala zima ambalo linaendelea kwa sasa. Kipekee nipende kuipongeza Chama cha Mapinduzi kwa hatua iliyochukua kupita kwa wananchi, kwa kuwapa elimu, kuwaelimisha kwa habari ya uwekezaji hasa kwenye bandari yetu. Ni jambo moja la msingi ambalo limeifanya kwa wananchi, kuwapa elimu, kuwaelewesha, kuwafahamisha kwa habari ya uwekezaji, na wapongeze kwa hilo. Lakini kwenye uwekezaji, kwa maoni yangu mimi nipende kumpongeza kwanza rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kitendo anachokifanya cha kufanya uwekezaji mkubwa katika bandari yetu, lakini pia kushirikisha wananchi. Ni serikali ambayo imefanya mambo tofauti kidogo, inawashirikisha kila idara, inashirikisha kila mmoja, mwananchi anashirikishwa, anapewa elimu, anaeleweshwa kwa habari ya uwekezaji huu. Kipekee niipongeze serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Imefanya jambo zuri kabisa ambalo la uwazi bila kuficha, ili kila mmoja aweze kujua ni fursa gani zitajitokeza katika uwekezaji huo, na wananchi wanaelewa kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi kilichochukua hatua ya kupita mtaa kwa mtaa kuelimisha wananchi, na wananchi wakipata uelewa huo basi itakuwa ni jambo zuri na fursa zitakuwa kwa wingi. Kwa hiyo tutegemee hilo, nami binafsi nategemea hilo, fursa kwa wingi.